Hello guys, hope you are doing fine. My name is Stella Mukami. Welcome to my YouTube channel. To my new subscribers, thank you so much. So in today's video will be about my introduction day. So I met this guy back then. We dated for a few months. Then the same year, that December, akasema you want to introduce me to his people. Unfortunately, that day niliamka nikiwa unwell. Nilikuwa na mood swings, unajua hii mambo ya madem. I had my period. So siku make the time yenye nilikuwa niende. Ikafika saa 9, mi nilifikanga huko kitu saa 10. Tukapatana kwa town ya kwao. We went and drink a soda, then nikarudi home, sikufikanga kwao. So ikakuwa nimefail. After hapo tukakaa the following year nikapata job Nairobi. So tukawa tuko in a long distance relationship. So I used to visit him sometimes. But unajua mambo ya long distance relationship venye inakuanga. We. So tukadate, tukakaa 2 years. After 2 years akasema he want us to get married. We. Me, I was not ready for that. I was young and then planned to get married when I was 25. So mi nikamwambia I won't make. Kumbe jamaa alijam and I didn't know. Akakuja akanyamaza, ikawa imekuwa hivyo. Tukanyamaziana for 2 years hivi. But mambo ya God si unajua. So tukakuja after 2 years tukaanza kuongea tena. And this time round tena akawa anataka kuniintroduce kwao. So walikuwa na a get together. So tukapa hiyo time bado nilikuwanga Nairobi, yeye ako Shags. So tukasema hiyo get together ndo atanipeleka kwao. Hiyo siku ndo ataniintroduce. Tukapanga vizuri. Hiyo wiki ndo sasa niende kwao. Nilikuwa niende kwake Friday. Ndo sasa tuende hiyo nini kwao Saturday. So I was to go on Friday. Sasa that week ya kuanzia hiyo wiki on Sunday we didn't talk. Monday pia hatukuongea. Tuesday hatukuongea. Wednesday hatukuongea. Sasa Thursday nikaanza kushuku like kuna something ime happen. So I had to call him. Nikampigia, nilimpigianga usiku kitu saa 4. Nikamuuliza what's happening, mbona umekuwa umenyamaza? Akaniambia mambo haiko sawa and hayuko kwa nyumba, wacha akifika kwa nyumba atanipigia. Mi kitu yenye ilinihit, niliona like huyu jamaa amepea mtu, unajua. But nikasema acha ninyamaze nisikie venye itakuwa. Ikafika like 30 minutes hakunipigia, nikaona acha nimpigie tena. Nikampigia, then akaniambia sijui chenye nimefanya ama nitawahi samehewa. He, nikashtuka, kwani ni nini umefanya? Sasa ndo akanipea story, akaniambia kuna this girl ni mabeshte. Si unajua hii story ya friends with benefit, we hiyo kitu siwahi trust. Ati sasa kuna huyu dem walikuwa mabeshte. Dem kumbe ati amepata ball yake na aliendanga kwao. Kwa sasa kwa kina huyu boy akajiintroduce na akasema ako na ball yake. So saa hii anaishi huko. Sasa hiyo time alikuwa anaishi huko kwa huyo boy, alikuwa anakaa na wazazi wake. Nikamuuliza sasa itakuwaje?
Akaniambia hata yeye hajui vile itakuwa. Nikamuuliza, sasa wewe hiyo ball ni yako? Akasema hata yeye hajui. Hey, Stella. So nikamuuliza, sasa tutafanya aje sasa about me sasa kukuja na huko? Akaniambia itabidi ukae huko hadi ni solve hii mambo. Sasa ndio Stella ulikuwa uende introduction. Mimi nilikuwa nimejitayarisha na kila kitu. Nguo yenye nitavalia hadi natumia mamangu na sistangu picha na wauliza hii iko sawa. Sasa ati naenda kumeet my in-laws. Ndio hiyo Thursday nimeambiwa na nilikuwa niende kesho Friday. Hey. Nikamwambia ni sawa. Mi nikakata simu. Sema kulia, nililianga. Hiyo time sasa nilikuwa naishi, bado nilikuwa Nairobi, nilikuwa naishi kwa auntie yangu. So nililia, nikalia, ndiye auntie akaniuliza ni nini. Nikamwambia story yangu, akaniambia usijali, kama iko hivyo, kama si yao mwenye ball, watasolve hiyo issue na iishe. Sasa mi nililala kama yani hiyo usiku sikufanya kitu mbaya. Hey, I'm a strong lady. So nikalala asubuhi. Sasa nikaamka nikaanza kujifikiria, nikaona sasa si hiyo nini safari imecancel, sasa sikuwa niende. Nikamtext asubuhi, mapenzi ni nini? Nikamwambia hey, I'm sorry penye ni react usiku, so I got you, any decision nita make. Si unajua hiyo ni mapenzi. Hata sikuona ati huyu jamaa amefanya hivi na hivi. Nikamtext, tukaongea hapo. Na sasa hiyo siku, hiyo sasa mchana nikafikiria, nikaona sifai kukaa huku, nafaa niende nini ushago ndio tusolve hii issue. Yaani hata mimi nisaidie kusolve hii mambo. Unaona, yani nikiwa karibu tutaisolve vizuri. Unajua nilikuwa nimeacha kazi. Naenda introduction. Stella naolewa. Hehe. So nikasema kesho sasa Saturday ndo nitaenda home. Saturday ikafika, nikajitayarisha nikaenda. That was the worst mistake nilifanya, kwenda nyumbani. Nikafika nyumbani Saturday. Nikamtext nikamwambia niko home, tunaweza patana kesho sasa Sunday. Nikamwambia kuna hiri nakuanga na huko home, nikamwambia sasa tupatane huko. Jamaa akaniambia, excuse ya kwanza aliniambianga ana nguo safi. Nikamwambia ina shida, wewe kuja venye utakuwa juu sasa pia wote just to see him. Unajua sasa tumekaa tujaonana for almost 2 years. So mimi nilikuwa nataka tu kumuona. Nikamwambia wewe kuja tu venye utakuwa. Sunday ikafika. Tukatoka church na sistangu, sasa tulikuwa tuende na sistangu pia. Tukaenda, tukafika, tukamwambia sisi tumefika. Tukamuuliza ako wapi? Akasema ako kwao, wacha aende akajitayarisha. Nikamwambia ni sawa. Ikafika saa 10, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko stage na ngoja gari. He. Ikafika 5, nikampigia nikamuuliza ati uko wapi? Akaniambia imagine sipati gari. Kufika 6 jamaa ananiambia huko hata kumeanza kunyesha sita make. Hey. Sasa mali tulikuanga na kwenye alikuwa anasema kunanyesha si far. Ni karibu tu sana, shangaa kwani huko kwao kunanyesha na huko hakunyeshi. Sana sasa juu ni usiku ilikuwa 6, tukaambiana na sister yangu acha tu turudi home. So tukarudi. Kufika stage yenye anasema hakuna magari, gari zinapita one after the other, zinapita zinapita. We. So tukajua huyu jamaa kumbe kuna vyenye amefanya. Nikasema ni sawa tu. Siku lose hope. Tukafika home, hata sikusikia vibaya. I was blinded na mapenzi. Hey! Nikafika home, siku ikapita hivyo. So tukaanza kuplan kumeet. Any day tukiplan kumeet, jamaa ana fail, jamaa ana fail. We. Mapenzi inataka kuniua. So tukaenda nikakaa miezi bado hatujameet. Sasa kidogo kidogo Naona kwa WhatsApp yake profile picture amechange. Ameweka nani? Yeye na huyo dem. Kwa status anapost hiyo dem. Nikajua hii imeenda. Hii kai. But sasa unajua mapenzi, hiyo kitu ilikuwa inaniuma kidogo, but tena napata ile bado si aliniambia ati si yeye mwenye ball. So singe lose hope mapema. Nilikuwa naona hii haina shida. So ikafika siku moja, si demu akanipigia simu. Huyo demu sasa, demu yake. Juu sasa ilifika mahali sasa wakawa wanaishi pamoja. Si ako na ball yake, so wanaishi pamoja. So the lady called me. Akaniuliza ni wewe unaitwa Stella? Nikamwambia eh. Akaniambia mi naitwa so and so. Akaniuliza na huyu na Tony, oh. Akaniuliza huyo jamaa ni nani kwako? Nikamwambia ni boy wangu. Akaniuliza mmedate for how long? Nikamwambia. Akaniambia oh, I'm sorry kwa kuingilia kwa nini yenu. Mimi ni best yake but nilikuwa na niko na feelings zake, so ndo nikafanya chenye nilifanya. So I'm sorry, yes, from today nimeachana na yeye, sijui nini nini. Si tukaagree na dem, nikajua mtu wangu si amenirudia. Oh, thank God. Oh. Sasa si hiyo jioni mimi na kierere yangu si nikaamua sasa nipigie jamaa. Sasa si unajua nilikuwa nadhania sasa demu ashaenda wameachana. Nikaamua nipigie jamaa. Nikapigia jamaa wangu. Nikamuuliza hi, sijui, nikamuuliza mwenye alinipigianga simu ni nani? Nikamuuliza, akaniambia huyo sasa ni wife. Hey! Wife tena. Sema kikaniramba. We. Kama sikujua hiyo time, Kama niko uhai ni God. See you on the next video guy, niwaambie venye kulienda. Haina shida tu. See you guys. Kindly subscribe, like, share and comment. Bye. See you.